Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Hali ya usafiri kwa abiria katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani cha Ubungo jijini Dar es Salaam imezidi kuwa ngumu kutokana na uhaba wa mabasi unaosababishwa na wingi wa abiria wanaotaka kusafiri kwenda mikoani katika kituo hicho katika kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Kurasa leo imeshuhudia abiria wakilazimika kukaa na kupanga misururu ya kukata tiketi za kwenda maeneo mbalimbali nchini, huku kituo kikiwa na mabasi machache na kosta zinazotoa huduma za usafiri jijini Dar es Salaam zikilazimika kutoa huduma ya kwenda mikoani ili kupunguza adha kwa abiria waliokosa usafiri wa mabasi makubwa.
Abiria wengi afu mabasi machache. Kwa hiyo mimi ningependa labda mabasi yangezidi watu, mabasi yani yangezidi kuongezwa. Matatizo mengine labda watu kupandisha nauli kiholela holela, hilo ndo tatizo nalo, lakini vitu vingine viko shwari.
Kwa kiasi kikubwa abiria kwa kweli hawajazidishiwa nauli sana. Kwa mfano leo labda limejitokeza tu kwenye kampuni mbili za mabasi ambazo zinafanya ruti za Arusha, Dar es Salaam Arusha. Tulikuta abiria wametozwa nauli shilingi 40,000. Mmoja tu alikuwa ametozwa shilingi 50,000 badala ya shilingi 32,000 kwa sababu yale mabasi yalikuwa na hadhi ya semi luxury. Na maana nauli iliyotakiwa halali ilikuwa ni shilingi 32,800. Lakini tukajikuta kwamba wale abiria walikuwa wametumia trick wale wanaokata tiketi kwamba abiria akifika pale wanamwambia kwamba gari imejaa. Wanamuonyesha kwenye chati kwamba gari imejaa, lakini kumbe sio sahihi, yani wanamdanganya. Kwa hiyo wanamtia pressure yule abiria, kwa sababu naye ana haraka ya kusafiri, analazimika sasa kununua tiketi kwa bei ambayo sio sahihi.
Nimeamua kuchukua wito baada ya kuona abiria wanateseka, raia wanateseka kutaka usafiri na usafiri kukosekana. Kwa hiyo nimeamua kusaidia abiria.
Moja kati ya malalamiko ya abiria ni kwamba hawatozwi nauli stahiki. Vipi kwa upande wenu nyinyi ambao mnaamua sasa kutoa msaada kuwapeleka?
Naamua sio wote wakosefu, kuna wengine hufanya hivyo na wengine wanachukua nauli ile inayotakiwa.
Nyinyi mnafanyaje?
Sisi tunachukua inayotakiwa.
Tuendelee na Kurasa. Ukosefu wa vifaa vya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika mahakama za mwanzo nchini Tanzania umeelezwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kupotea kwa kumbukumbu ya mashauri ya kesi, hali inayopelekea pia mrundikano wa kesi katika mahakama hizo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na hakimu wa mahakama ya mwanzo wa Kimara Geoffrey Mushota wakati wakipokea kompyuta mbili kutoka katika mfuko wa hifadhi ya jamii wa PPF.
Sisi wenyewe tutajaribu kuzitumia hizi ili kusudi kuharakisha maamuzi, lakini pia kutunza kumbukumbu zetu, hasa sababu zenyewe ziko kwa ajili ya kutunza kumbukumbu, na saa hizi ni sayansi na teknolojia. Kwa hiyo utunzaji wa kumbukumbu zetu ni mgumu kwa njia ya majarada.
Kwa msaada huu wa kompyuta mlizotupatia pamoja na vitu mbalimbali mlivyotupa, kwani msaada wenu umetufikia wakati muwafaka, wakati tunahitaji na sisi tufanye kazi kwa kwenda na wakati. Tunapenda kusema kwamba tumefurahishwa sana kwa msaada huo, na sio tu kwamba mmeisaidia mahakama tu, bali jamii nzima ya Watanzania wote wanaotumia chombo hiki.
Kwa upande wake, meneja rasilimali watu wa PPF Bwana Adola Due amezitaka taasisi nyingine zishiriki katika kusaidia serikali kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili mahakama za mwanzo nchini, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa vitendea kazi.
Nchi yetu inajengwa na taasisi mbalimbali, inajengwa na jamii. Jamii isipowezeshwa, hatutegemei kuona maendeleo. PPF tukiwa vizuri sisi kama PPF, jamii inatuzunguka haipo vizuri, hakutakuwa na maendeleo hata siku moja. Unapoongea juu ya GDP au GNP, maana yake natarajia sana kila mtu anachangia nini katika pato la taifa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imezindua mashine maalum zitakazowawezesha wateja wake kutuma na kupokea fedha, kulipa bili za huduma mbalimbali, kuongeza salio na kupata laini mpya za simu. Akizungumza katika uzinduzi huo, mkurugenzi mkuu wa Tigo Bwana Diego Gutierrez amesema mashine hizo ziitwazo Tigo Matic ni za kumwezesha mteja kujihudumia mwenyewe, ambapo wameanza na Dar es Salaam huku wakitarajia kuzisambaza mikoani kuanzia hapo mwakani.
We are launching today a new automated machine similar to the ATMs that the banks have, but this is to be able to give our customers a better service. On these new machines that are called the Tigomatic, people will be able to receive and dispose cash using Tigo Pesa. They will be able to pay their bills.
They will be able to recharge their account, purchase and replace lost or stolen SIM cards. And the important thing is that this they will be able to do at any time of the day or the night.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.